Naam, karibu tena mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Marakwet ambako wazazi wa wasichana wapatao 31 kutoka sehemu ya mashariki mwa kaunti ya Marakwet wanatafutwa baada ya kuwalazimisha wasichana hao kukeketwa. Inadaiwa kuwa shughuli hiyo ilifanywa kwa usiri mkubwa licha ya kwamba ukeketaji wa wasichana umepigwa marufuku hapa nchini Kenya. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Kitaka tena kongoi bongo professional speech kidogo. One.
Ilikuwa ni mkutano wa aina yake, wakazi wa eneo la Chuguru wakiitwa ili kujaribu kuwatoa taka masikioni. Hii ni baada ya ripoti kuhusu kukeketwa kwa lazima kwa wasichana 31. Inasemekana kuwa 31 hao walifichwa vichakani humu karibu na mto na kukeketwa, huku wazazi wao wakishiriki pakubwa katika shughuli hiyo.
Katika sheria ya FGM, yule mama atakayepatikana akitairi watoto ama wasichana, ama yule mama anafanya hiyo kazi ya kutairi wasichana, kufungwa ni miaka 10.
Mbunge huyo pia aliwataka wakazi hao kuwafikisha mbele wazazi wote waliohusika ili kuweka kikomo unyama huo, wengi wakisemekana kutoroka makwao kwa hofu ya kukamatwa.
Tunataka kujua na tunataka pia kujua kutoka kwa chief wa area hii, ni hawa ni akina nani wenye walipeana watoto kutairiwa, na yule alitairi hawa wasichana ni nani, ama ni akina mama kutoka wapi?
Hata hivyo, ikawa fursa ya kila mmoja kujiondolea lawama, chifu wa eneo hilo akisema kuwa alijaribu kila awezalo kusimamisha shughuli hiyo.
Na watu walinithreaten wachome nyumba yangu, na mimi mwenyewe nikasema heri wachome nyumba yangu, lakini wasitahiri wasichana.
We are having a very difficult time to establish who did the cut and whose child has been cut. We had to put a lot of pressure on the chief. We had to put a lot of pressure on the assistant chief to come up with the names of the parents who have cut their children.
Kulingana na wakazi, mmoja wa wazee wa kijiji aliwalazimisha wanawe watano kukeketwa pamoja na mwanamume aliyemlazimisha mkewe. Kwa sasa familia hizo zinasakwa. Kwingineko, baadhi ya wanaharakati walitafuta mbinu mpya ya kuwavusha rika wasichana kutoka kaunti ya Kericho. Kadri wasichana 89 wakati ya umri wa miaka 14 na 19 walipewa mafunzo kuhusu umuhimu wa kujikinga na maradhi na mambo ya zinaa.
Need steeper penalties for anyone who is practicing this. We need, because it's a violation of a girl child rights.
We were able to talk on various issues such as sexuality. That was the main topic, but under that, we were able to touch on sex, sexuality, personality, and attitude.
Ni mafunzo yanayotarajiwa pia kupitishwa kwa wazazi wao wanaohusika pakubwa katika kuwalazimisha wasichana kushiriki katika kukeketwa kwa lazima. Saida Swaleh, KTN Leo.